Na mtazamaji, tukianza na habari zetu za kitaifa ambapo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amewataka mawaziri, manaibu waziri, makatibu wakuu na naibu katibu wakuu kutumia mafunzo ya uongozi wanayohudhuria kutambua majukumu yao na mipaka ya kiuongozi ili kuepusha migogoro baina yao. Tupate taarifa zaidi.
Akifungua mkutano wa faragha wa siku tatu unaowakutanisha mawaziri, naibu mawaziri, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu jijini Arusha, Rais Samia amesema kutofanyika kwa mikutano elekezi kwa viongozi hao kumesababisha kuwepo kwa migongano ambayo mara kadhaa imesababisha afanye mabadiliko ingawa mwenyewe hapendi. Amesema mkutano huo utasaidia kuondoa migogoro baina yao kwa kubainisha majukumu ya kila mmoja pamoja na mipaka ya kiuongozi na hivyo kuifanya serikali kuwa kitu kimoja katika kufanikisha utendaji.
Zinazoonekana wazi katika utendaji serikalini. Kuwepo kwa ombwe la uelewa wa taratibu za utendaji kazi serikalini ni moja kati ya athari hizo. Hali hii inasababisha migongano mingi isiyo lazima miongoni mwenu na inaathiri utendaji kazi wenu na uwezo wa kuwahudumia wananchi. Hii ni moja ya sababu ya viongozi kubadilishwa mara kwa mara ili kuiepusha serikali na fedheha ya kuwa na viongozi wanaozifanya wizara kuwa sehemu ya malumbano na migawanyiko isiyo na tija. Ninafahamu madhara ya kubadilisha viongozi mara kwa mara, na huwa sipendi kufanya hivyo kwa sababu kunawafanya watu wafanye kazi kwa hofu na viongozi wasiwe na mipango ya muda mrefu kwa kuhofia teuzi zao kutenguliwa. Kiongozi anapoondoshwa kazini ni fedheha kwa familia yake, watoto na vijana ambao walikuwa wanamuona kama mtu wa mfano au role model. Na mimi si lengo langu kubadilisha viongozi mara kwa mara kwa kuwa huchukua muda mrefu kuwajenga. Hata hivyo, wakati mwingine ninalazimika kufanya hivyo ili kuepusha madhara zaidi serikalini na kwa wananchi. Ndugu viongozi, ni imani yangu kwamba mkutano huu utawaongezea ujuzi katika uongozi na hivyo kusaidia kuboresha utendaji wenu, kuondoa migongano na kuongeza ufanisi na tija katika kutoa huduma kwa wananchi. Tumeacha kazi nyingi.
Aidha, Rais Samia amewataka viongozi hao kuisemea serikali hasa pale panapokuwa na taarifa zinazopotosha na kuvitaka vitengo vya mawasiliano serikalini vilivyopo kwenye kila wizara kutekeleza jukumu hilo kikamilifu, huku akiwataka mawaziri kutoajiri maafisa habari binafsi.
Nataka kuwakumbusha umuhimu wa kuisemea serikali kama mojawapo wa mawasiliano nje ya serikali. Katika eneo hili hatujafanya vizuri sana. Viongozi tumekuwa wazito kuyasemea mafanikio mengi tunayoyapata na hivyo kuwaacha watu wengine kuendelea kufanya upotoshaji. Kuna msemo unaosema uongo ukisemwa mara nyingi huwa ukweli. Serikali au serikali yetu imefanya mambo mengi yanayoondoa shida za wananchi. Hivyo ni wajibu wetu kutoa taarifa za jinsi serikali ilivyotatua shida hizo. Kiongozi wa kisiasa, nimewahi kuona kiongozi wa kisiasa akizungumzia au akiilaumu serikali kwamba serikali inatumia fedha nyingi kutafuta vyanzo vipya vya maji kupeleka maji kwa wananchi, lakini kuna visima kadhaa vilichimbwa nyuma na serikali imeviacha, lakini tunakwenda kutumia fedha nyingi kupeleka maji kwa wananchi. Sasa jambo kama hili, na ni kiongozi huyu huyu ambaye kuna kipindi yeye mwenyewe alisema, kwa mfano Arusha hapa, kwa mfano kulichimbwa visima vingi, lakini maji yote yalikuwa yana chumvi, hayakuwa maji yanayofaa kutumika kwa matumizi ya mwanadamu, hasa kunywa na mambo mengine. Sasa kiongozi huyu huyu anarudi leo anasema kwamba serikali imeviacha visima, tumekwenda kutumia pesa nyingi kupeleka maji, kutafuta vyanzo vingine kupeleka maji kwa wananchi. Sasa wizara inayohusika na hili ilitakiwa kusimama haraka kujibu, kutoa facts, figures na kumueleza kwamba kwa nini visima hivyo viliachwa na kwamba vimeachwa au havikuachwa. Nakumbuka wakati wa shida ya maji Dar es Salaam, ni visima hivi hivi ambavyo viliwekwa akiba ndivyo viliwafaa wananchi. Sasa mambo kama haya, muwe wepesi kutoa majawabu mnapomsikia mtu anapotosha.
Sasa huu ni mfano mmoja, lakini kuna mifano mingi ya aina hiyo. Mwe wepesi wizara zenu kutoa taarifa.
Awali akimkaribisha Rais, Katibu Mkuu Kiongozi Dr. Moses Kusiluka amesema kwenye mkutano huo wa faragha kutakuwa na mada tano ikiwemo mgawanyo wa majukumu na mipaka ya kiuongozi na ushirikiano kati ya serikali na sekta binafsi zitakazofundishwa na wataalamu wakiwemo wastaafu wa serikali na wengine kutoka sekta binafsi.
Lengo la mkutano huu kimsingi ni kujenga uelewa wa pamoja na kukumbushana umuhimu wa uwajibikaji wa viongozi na watendaji wakuu serikalini. Sote tunajua Mheshimiwa Rais, ratiba yako ilivyo ngumu, lakini kwa jinsi ambavyo umelipa umuhimu jambo hili, umeamua kushiriki pamoja nasi. Ni dhahiri kwetu sote sisi tuliopo hapa ndani kwamba mkutano huu utapaswa kuleta matokeo yaliyokusudiwa. Ninaomba basi nitumie fursa hii kukukaribisha sana Mheshimiwa Rais. Aidha, nitumie fursa hii kuwakaribisha washiriki wote pamoja na watoa mada wote. Mheshimiwa Rais, washiriki wa mkutano huu kama ulivyoelekeza ni mawaziri, manaibu mawaziri, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu, mwanasheria mkuu wa serikali, naibu mwanasheria mkuu wa serikali. Aidha, tuliwaalika gavana wa Benki Kuu pamoja na kamishna wa TRA kwa kuwa nao huhudhuria mikutano ya baraza la mawaziri. Pia tunao maafisa wa sekretariat ya baraza la mawaziri na maafisa wa OBR. Mheshimiwa Rais, mkutano huu utakuwa siku tatu na utakuwa na mada kuu tano, lakini mada kuu kabisa ni mada ya kwako mwenyewe. Maelekezo utakayoyatoa ndio yatakayoleta mwelekeo katika discussions na mada zote zitakazotolewa. Kwa mada tano tulizo nazo, ya kwanza itakuwa ni taratibu za uendeshaji, mahusiano na mipaka ya utendaji kazi serikalini, utaratibu wa utoaji wa maamuzi makubwa na ya kisera serikalini, usimamizi wa rasilimali watu, uhusiano wa serikali na sekta binafsi na miongozo mbalimbali ya utendaji kazi serikalini. Mheshimiwa Rais, mada kuu nilizozitaja hapo awali zitagawanyika katika mada ndogo 17 ambazo zitahusisha watoa mada 17 tofauti.
Mkutano huo unafanyika ikiwa ni siku chache zimepita tangu Rais Samia afanye mabadiliko ya baraza la mawaziri na watendaji wengine wakiwemo makatibu wakuu. Suzo Shukrani, Mlimani TV, elimu kwanza.